No, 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 no.
Onevu kabisa huu. Huu onevu. Huu onevu kabisa. Ah, jamaa angalia.
Tumanina.
Huu onevu huu. Niachie basi, mbona mnanishikashika hivyo? Watu wananiangaliaje sasa? Eh. Nenda kwa mjumbe jamani, mbona jamani huu onevu kabisa kwenye ndoa. Mjumbe.
Ah, zimbe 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 zimbe.
Mjumbe, angalia kama kijola hivi.
Nini Mbona maugomvi saa hizi kwangu kijiweni?
Tumanina.
Nini maugomvi? Mnakuja hapa mnakuja kuleta ugomvi kijiweni nini? Mimi naongea na mjukuu wangu hapa leo, hajaenda shule huyu mtoto. Umeona? Huyu hajaenda shule. Wewe kwa nini hujaenda shule kwanza?
Sababu unanipa 200 wakati vitu shule vimepanda bei. Mwenyewe nikikupa 200 utatumia nini?
Hii, mimi enzi zetu sisi shuleni tulikuwa tunaenda tu na 200, 100, 500.
Tunaomba tusikilize.
Ehe, kwanza wewe sogea kule, uwe na adabu kwanza. Sogea kule. Zimbe zimbe, kaa hapa ndugu yangu. Kuna matatizo gani ndugu yangu? Naona unapasuka tu, unapasuka, unapasuka.
Mjumbe bwana. Mwenyewe umeniona, hali umeiona.
Ndio nimeiona.
Angalia kanzu kama kijola kimewekwa kama kijola.
Mama kwanza kuwa mpole, kuwa mpole mama unapokuja kwa mjumbe hapa unachezea serikali, sawa?
Eh, serikali.
Hapa inabidi kwanza utulie kama uko kwenye mtungi wa maji, sawa? Mimi mjumbe, mbele yangu mimi serikali jitu alipigwi hapa, sawa? Tatizo nini ndugu yangu Zimbe Zimbe?
Ah, mjumbe bwana. Mimi nanyanyasika.
Na
Kwenye ndoa yangu sina amani.
Ndio.
Sina hata fikra yoyote ya kufikiria sehemu nyingine.
Tatizo ni nini? Husemi tatizo nini? Unapasuka kwenye ndoa yako, nini shida?
Ah, shida kubwa ni kwamba mimi sasa hivi mke wangu huyu hataki tulale wote kitandani.
Ehe.
Anataka lale kwenye mkeka kila siku kama fagio.
Serikali sheria hairuhusu. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia, sio kwa wanawake tu, hata wanaume wapo wanaonyanyaswa, sema kuongea wanaogopa, sawa? Sasa kwa sababu wewe umekuja kesi kwa mjumbe, wewe niachie mimi, sawa? Nenda wewe nyumbani, mke muache abaki kwangu, kesho utakuja naye.
Wasemaje?
Kesho wewe utarudi, mke alale nyumbani kwa mjumbe. Kesho wewe utarudi, tutaiongea kesi yako, sawa? Nina mengi ya kuandika leo, sawa?
We mjumbe, akili huna.
Kwa nini sina Mimi naongea na wewe, wewe unasema mimi sina akili.
Huna akili?
Au kama vipi, acha mke.
Siwezi kuacha mke. Yaani mimi nimetacha kanzu imekuwa hivi. Angalia kofia imechana chana hivi. Tena unisaidie
Wewe huwezi kubembeleza ndoa, ndio maana unapasuka, unapasuka.
Nimewachoka.
Mama na wewe ongea nini?
Nimewachoka.
Vipi mnagombana huko ndani?
Chanzo cha kumlaza chini huyu baba, huyu mume wangu mwenyewe anarudia saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku mimi nina mausingizi yangu kibao. Niache kulala nimsikize yeye.
Sasa sasa si kwenye utafutaji mumeo mvumiliane.
Alale chini. Sio kwenye utafutaji.
Kwenye utafutaji.
Anarudi amelewa, anarudi amelewa, mimi siwezi.
Ah, astaghfirullah.
Mimi siwezi.
Sasa kumbe ndugu yangu unalewa, unashindwa kumiliki goma hilo wewe bwana, wewe unalewa kumbe.
Ah, huna wewe mjumbe huna la maana.
Acha mkeo wewe, nenda bwana.
Siwezi kamwacha bwana, mwachaje?
Acha mke wewe, nenda. Nenda zako.
Ah, hata aibu hawana. Nikuachie ngoma hii, bora niendelee kupigwa.
Mimi si ndio mjumbe?
Basi twende nikakupige.
Nenda kapasuke, nenda, nenda, nenda kapasuke. Tuondoke mjukuu wangu, hichi kijiwe kimeshaingia balaa saa hizi. Twende, twende. Hili acha lipasuke, utajua mwenyewe.